Yo man, yaje ni vipi mzuka, uko fresh kabisa, uko poa? Yes, leo ni Monday, Blue Monday wenyewe wasemaga Idi leo. Yes, Idi yako utasherehekea wapi bwana? Karibu sana. Hii hapa ni BN36 Media, mimi naitwa BN36, bisha sana kwako. By the way, sasa ni wakati wa entertainment stories na leo na story ya kwake Yammi TZA ambaye yeye siku chache zilizopita tumesikia akitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ile picha ya Barnaba, I mean video ambayo alikuwa ameposti na Barnaba ambayo imemfanya akatrendi sana, akaingia mjini mpaka leo hii tunamjua Yammi kwa wingi sana. Sasa Yammi bado anaendelea kutrendi sana kutokana na yeye watu wengi walikuwa, I mean mashabiki zake wanapenda sana yani umbo lake, na hapa nazungumzia kitovu chake. Kitovu chake kinamfanya Yammi kuendelea kutrendi sana, lakini Yammi this time, tuseme mida kama huu, yani siku chache zimepita, ameonekana akiwa na Mbosso. Je, Yammi na Mbosso kuna connection gani hapa? Kuna mziki ambao anafanya? Anyway, sio kesi. Nimeona Barnaba ameachia ngoma yao leo, Barnaba, Yammi pamoja na Mbosso, inaitwa Nibusu, isiwe kesi. Lakini ndo Mbosso aende kwa Yammi namna ile, ni hatari sana, isiwe kesi. Lakini watu wanazungumzia kuhusiana na kitovu cha Yammi. Sasa sijajua kwa nini wanakizungumzia sana kitovu chake, kwa sababu Yammi mbali na umaarufu wake, kitu ambacho kinamfanya trend ni kitovu chake. Kwa hiyo hiyo imenishangaza sana, nikasema so ni drop na niweke story leo niruke nawe hapa, na wewe niambie, mbali na umaarufu wako au kazi unayofanya, kitu gani ambacho kinakufanya wewe utrend? Yani kitu gani ambacho kinakufanya wewe yani uonekane so maarufu? Yani kitu gani ambacho kinakubeba wewe tofauti na umaarufu? Mimi hapa dimples bana inanibeba, sijui kwako wewe. Anyway, isiwe kesi. Subscribe BN36 hapa uchomoki.